Kitabu kimeenda shuleni. Kwa hiyo niwaagize sekta ya elimu, nenda kwenye shule zote, private and government schools, kagua vitabu hivi, Wimpy Kids, Diary of a Wimpy Kid. Unajua vitu vingine ndio vinaingia nchini kwetu. Huu ni ukatili wa malezi kwa watoto wetu. Kwa nimesema ukatili uko broad, kuna mambo mengi huko ndani. Hatua kadhaa zinaendelea kuchukuliwa, lakini lazima tujiridhishe kwenye mkoa wetu. Wakaguzi wa elimu, pita shule zote, kagua vitabu kwenye makabati yao. Aina hii ya vitabu hatuvihitaji. Lakini katika kipindi hiki cha mitandao ya wazi, haya mengine yako kwenye website, ndipo niliposema lazima tushirikiane wazazi na walimu kwenye malezi ya watoto wetu walioko shuleni. Lakini nafasi kubwa anayo mzazi nyumbani, ambako anacheza kompyuta, anaangalia vikatuni kwenye TV, na sisi tunaruhusu wanaangalia chochote anachokiona. Mtoto mdogo anamiliki simu, anaenda kwenye YouTube, akidownload haya anayakuta. Lazima haya tutoe sauti, na rais wetu amesema lazima tusimamie maadili yetu, mila zetu, utamaduni wetu. Je, huu ndio utamaduni wetu? Hapana. Kwa hiyo lazima, Mheshimiwa Rais ameshaagiza tusimamie utamaduni wetu, maadili yetu, desturi zetu na mila zetu za Kitanzania. Ndipo jamii hii tunaweza tukaijenga ikawa tegemeo katika kuongoza taifa hili. Nje ya hapo tutapata shida.